Wachezaji kuumia Simba, ulozi unatajwa.
Ehe. Eh?
Huu tulikuwa tunazungumza nje ya kamera hapa.
Huo huo.
Mambo ya kishirikina.
Dunia ya leo hii.
Bwana, hivi vitu bado vipo.
Wachezaji kuumia Simba, ulozi unatajwa.
Na walozi wanajulikana au?
Sasa kikosi cha Simba kimeondoka alfajiri ya leo, kinaelekea
Mtaitwa kuwataja nyinyi. Useme ulikuwa unauliza kujulikana, wanajulikana au unauliza swali.
Yaani kwa maana wanajulikana au hawajulikani?
Liweke kama swali, watakufuata uwatajie wanaowalogea vijana wao.
tumeona kikosi kimeelekea Libya, kimepitia Uturuki kwa ajili ya mchezo wao wa second preliminary round dhidi ya Al Ahli Tripoli.
Eh.
Tripoli.
Yeah, sasa kuna baadhi ya wachezaji wameachwa kwa sababu za majeraha, lakini mwingine ana maumivu.
Okay. Okay.
Kuna tofauti ya majeraha na maumivu.
Ndio.
Ndio.
Sasa mmoja ya mchezaji mwandamizi wa klabu ya Simba hajasafiri na timu, na hii ni kwa sababu analalamika anaumwa kidole. Sawa?
Nani?
Kidole cha kwenye mguu, si ndio hapo
Cha mguu.
Kidole gumba kinavimba, yaani akivaa
mpira si ndio
Si huko si ndio kwenye
raba kinavimba namna hiyo.
mpira si ndio unapochezwa mguuni?
Yaani
Kadrinki nini?
Sasa kidole kinaumwa.
kidole si labda funza au nini?
Sio cha funza. Kidole kinaumwa. Sasa
Kinaumwa kinauma.
Kinauma.
kinauma, I mean.
Kinaumaje?
Maumivu kinavuta.
Kimevimba.
Ah.
Ameenda hospitali.
Hospitali hajaenda.
Kina pia.
Sasa hospitali hajaenda anaanza kutu.
Hospitali hajaenda.
Unaona?
Subiri basi kwanza, tulia baby mama.
Ngoja upate maelekezo.
Sasa wao si wanajua kwamba hiki cha hospitali hiki sio.
Wanajuaje?
Mambo ya Kiswahili bwana haya.
Hapana bwana hizo.
Sasa inaelezwa kwamba anataka apate nafasi arudi nyumbani kwao.
Wapi huko?
Muhimu.
Ukiangalia
Kwao ni wapi?
Muhimu.
Kwao ni wapi?
nikitaja kodi itatoka, anafahamika. Ila ni mchezaji mwandamizi na ni mchezaji ambaye hii ndio michezo ambayo huwa akosagi.
Mwandamizi.
Kwa hivyo yupo muda wote tokea jiunge na Simba. Kwa hiyo sasa
Kwenye hiyo namba yake kuna ushindani.
balaa kabisa. Balaa kabisa. Sasa kidole chake kinauma.
Kinauma tu.
Kwa hiyo yeye
Aende hospitali.
sasa huyo ni yule ambaye matokeo yake yameonekana hivi karibuni.
Shamjua.
Lakini kuna baadhi ya wachezaji wengine wa Simba, nimeeleza imefika hatua mtu labda akiwa anasafisha viatu au socks anakaa karibu ili asubiri kauke achukue vitu vyake aondoke.
Mtu asije
Mambo yasija kawa mambo.
Tena hapo hapo.
Maana socks si ndo anavaa mguuni, kiatu si ndo anacheza.
mtu akiichukua ile imetosha.
Mtu akichukua kile anaweza kaenda kufanya jambo lake au kuja kupaka kitu.
Wanaweza kufanya engineering.
Hivi ni ndio maana kumbe
Kwa kuna baadhi wanaelezwa wanaangalia vitu vyao.
Da.
Umeelewa?
Bana.
Ulozi kwenye club zetu sio Simba tu. Miaka ya nyuma wachezaji washawahi kucheza, washawahi kuja kutuambia vitu vya ulozi wakiwa wanafanyiwa na wengine wakiwa wanafanya. Kwa hiyo kwa jadi ya Afrika sio kitu cha kushtua. Unaelewa?
Kwa mpira wa
Bora useme Afrika, usiseme Simba, tuseme Afrika.
Ila
Ndio
nimesema Afrika.
lakini Simba
Yes. Lakini hili la kulinda mali ili mtu asije akafika limetajwa.
sasa kuna
Kutoa mfano kwamba sio Simba tu. Kuna kipindi mchezaji mmoja anaitwa Michael Sarpong alicheza klabu ya Yanga.
Sarpong.
Yeye aliwahi kucheza mechi Mwanza, akamfuata kocha akamwambia mbona goli silioni? Kocha akamwambia unasema? Sema goli silioni. Ikabidi amfanyie mabadiliko na hakuwa na msimu mzuri.
Watu wamehamisha goli.
Sasa wachezaji akiwa uwanjani.
haoni goli.
Sasa
Yaani ajue afunge wapi, hamna.
Sio ajui, goli halionekani.
mlingoti magolikipa hamuoni.
sio, umeelewa vizuri?
Hiyo nzuri sasa, hiyo muitumie kushinda.
Sasa ulozi unatumika kwenye kwanza unajilinda.
Mbona mshindi?
Baby mama asikuletee misumari. Lakini kuna wengine wanaitoa swebe asinishinde.
Wanapiga wenzao.
Umeelewa?
Sasa hiyo haina shida, lakini ile ya kupiga mwenzio ndo shida.
Ndio shida. Sasa hiyo inatajwa pia.
Ya kujilinda haina shida.
Kwa sababu mpaka wewe kidole kinakuuma maana yake umewaiwa.
Umekuwahi.
Sasa kumekuwa kuna kawaida watu wanarudi makwao, jadi za Afrika, wanaenda wanalalamika, wanapewa baraka, nendeni mkacheze.
Kwa wazee.
Kwa hiyo sasa
Sasa naye anataka nafasi ya kurudi home mara moja, hajakatazwa.
amekatazwa. Ila.
Anafanya mchakato arudi, acheki kidole chake.
Ili arudi nyumbani.